Nipate kuokolewa.
Yesu alipomaliza maombi yake Gethsemane, Yuda akamjia na kundi kutoka kwa makuhani. Akamwendea Yesu akamsalimu, akambusu. Mara wale watu wa kundi wakamkamata Bwana wangu. Wakampeleka kwa Kayafa wamshitaki. Kayafa akamuuliza iwapo yeye ni mwana wa Mungu. Yesu akawaambia, mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kuume wenye nguvu. Kwa hilo watu wote wakasema auawe, wakamtemea mate, wakampiga makonde. Mbele yake Pilato wakasema asulubiwe. Askari wakamchukua wakamsulubisha. Ikawa saa 6 kukawa giza nchi yote. Yesu akapewa sifongo iliyojaa siki. Kisha akasema kwamba yote yamekwisha. Akainamisha kichwa akaisalimu roho yake.
Yesu alitangaza yote yamekwisha, mimi mwenye dhambi nipate kuokolewa.
Katika kimya chake alipoulizwa maswali mengi,
Yesu alitangaza yote yamekwisha, mimi mwenye dhambi nipate kuokolewa.
Alipodungwa mkuki ubavuni mwake,
Yesu alitangaza yote yamekwisha, mimi mwenye dhambi nipate kuokolewa.
Alipolia Eloi lama sabakitani,
Yesu alitangaza yote yamekwisha, mimi mwenye dhambi nipate